Huku kampeni ya Israel ya kuishinda Hamas ikizidi kupamba moto katikati mwa Gaza, mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi ameeleza kuwa vita vyake vya kumaliza kundi la Hamas vitaendelea kwa miezi mingi ijayo. Zaidi ni kutoka kwake Zainab Aziz.
Mkuu huyo wa jeshi la Israel amesema mapigano hayo dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza wenye wakazi wengi yanafanyika katika mazingira yenye utata.
למלחמה הזו מטרות
Vita hivi vina malengo ya lazima ambayo si rahisi kufikiwa. Mapambano yanafanyika kwenye uwanja ambao ni mgumu. Vita vitaendelea kwa miezi kadhaa ijayo, na tutachukua hatua na tutatumia njia tofauti. Kwa hivyo mafanikio yatapatikana, lakini baada ya muda.
ואנחנו מאוד מאוד נחושים.
Luteni Jenerali Herzi Halevi amesema hayo huku jeshi la Israel likizidisha mashambulizi ndani ya ukanda wa Gaza ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 20,000 wameripotiwa kuuawa. Wakati huo huo, maafisa wakuu wa Marekani wanakutana na waziri wa masuala ya mikakati wa Israel katika ikulu ya Marekani huku kukiwa na shinikizo la kimataifa la kusitisha mapigano. Rais wa Marekani Joe Biden amejadili na Emir wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani juu ya kuachiliwa kwa mateka waliosalia ambao wanashikiliwa na kundi la Hamas wakiwemo raia wa Marekani. Biden na bin Hamad Al Thani walijadili pia juhudi zitakazowezesha kuongezeka kwa mtiririko wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi kadhaa za Magharibi zimeliorodhesha kundi la Hamas kama kundi la kigaidi. Wakati hayo yakiendelea, Umoja wa Mataifa umemteua naibu waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi Sigrid Kaag kuwa mratibu wake wa Gaza. Kaag ni mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati na jukumu lake litakuwa ni kusimamia usafirishaji wa misaada ya kwenda Gaza kama sehemu ya azimio la Baraza la Usalama lililopitishwa siku ya Ijumaa kwa lengo la kuongeza nguvu hatua za kupelekwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza.
Visiwani Zanzibar, kwa mara nyingine, chama kinachoshiriki serikali ya umoja wa kitaifa cha ACT Wazalendo kimetishia kujiondoa katika serikali kwa kile inachodai kutokuwepo kwa nia ya dhati ya kufanikisha usawa wa kisiasa. Sudi Mnette amezungumza na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji, na kwanza alimuuliza kwa nini wamekuwa wakirudia mara kwa mara kutoa onyo hilo.
Tumekwenda kwenye serikali, Maalim alikubaliana na Hussein wafanye mambo maalum. Sasa miaka mitatu hakuna lililofanyika. Sasa badala ya kwamba mambo yafanyike, wanatokea watu wanafika stage kumwambia Othmani hawamtambui. Ndio maana Othmani akasema, sisi bwana hatukuja huko kutafuta vyeo. Kawaambia kabisa kwamba na sisi wala hatukai hata nyumba za serikali, tumekuja kujenga umoja wa kitaifa wa kweli. Lakini tukifika stage tukiona hakuna linalokuwa, tunaweza kutoka.
Mwenyekiti, siku chache baada ya uchaguzi kuisha mwaka 2020 ilisemekana, ikaelezwa kwamba Maalim Seif amekutana kwa kificho rais wa Zanzibar kwa wakati huu, na baadhi ya watu wakaona kwa nini hivi? Wakati ule mnakwenda kulikuwa na malalamiko kwamba wako baadhi ya wapiga kura wa Zanzibar, wafuasi wenu nyinyi wako porini, wako watu wameumizwa, lakini baadaye lile ambalo lilikuwa kisemekana likadhihirika kwamba kweli mmekwenda na yako makubaliano yamefikiwa. Wazanzibar wale walikuwa na hofu wakati ule walikuwa sahihi kwamba mnachokwenda kuingia si jambo zuri?
No, si hivyo. Sisi tulimwamini kwa sababu alikuwa si Rais Shein, alikuwa Rais Hussein. Na Rais Hussein alipokuja yeye ndo alomwambia Maalim njoo tujenge serikali ya umoja wa kitaifa. Akamwambia nitakuja kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kama tutakubaliana mambo ya msingi. Tulikuwa na Dr. Shein tukafika mahali pazuri sana, lakini bado makageuka, au sio? Sasa wewe ni rais mpya na umechukua nchi hii. Sisi tunasema tunahitaji kujenga umoja wa kitaifa, na nchi hii bila kuwa na umoja wa kitaifa huko mbele kuna balaa. Mumewakamata watu wetu nyie na bila sababu, mkawapiga mkawapeleka bara, wengine kina Mazrui na kina nani Ayubu Bakari na wananchi wengine wakawekwa wapi huko Hanyegwa mchana. Hawa hawana makosa, waachiwe. Akasema nakubali, tutaachiwa. Hilo moja. Kwa hivyo tukapata moyo kwa maana nia njema.
Katika tume ya uchaguzi kuna wasiwasi gani mwenyekiti, wakati tunafahamu kwamba wajumbe washiriki ni nusu kwa nusu, nusu ACT Wazalendo, nusu kwa upande wa CCM?
Sikiliza, si kwamba nusu kwa nusu. Tulikubaliana baada ya kulazimika tume iliyopita ya Hamid Vuai imemaliza muda, ikalazimika lazima kuwe na tume ya uchaguzi kwa chaguzi hizi ndogo ndogo. Sisi tukawa na wajumbe wawili, Baada kwa sababu gani? Ile sheria inayotawala tume ya uchaguzi ilikuwa haiwezi kubadilika sasa, ikaonekana itumike ile vile ilivyokuwa wakati ule, ndio maana tukapata wajumbe. Lakini tatizo si swala tume tu ile makamishna, tatizo ni watendaji wa tume. Faina ndio waliosababisha maafa 2020.
Mmezungumzia mkitaka siku mbili zile za kupiga kura katika uchaguzi wa Zanzibar zisiwepo, mkidai kwamba moja inatosha. Kuna mashaka yoyote katika hili?
Bwana mkubwa, wewe na akili zako, watu milioni 30 wa Tanganyika wanapiga kura siku moja, watu 500,000 mkapiga siku mbili. Wewe huoni kwamba kuna nia chafu? Wewe kama mwandishi huoni watu 500,000 wakapiga kura siku mbili? Huoni kwamba kuna nia chafu? Alafu bado mnaitetea.
Wakati mwingine haya yanategemea ufanisi wa kazi na mipango yenu, kwa sababu katika tume mpo nyinyi.
Ufanisi wa kazi gani, mheshimiwa mwandishi? Usitake kusema maneno yalikuwa haelekei na kuheshimu na akili yako. Haiwezekani 500,000 wapige kura siku mbili.
Ni Sudi Mnette alipozungumza na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji.